Msikilizaji mpendwa, na kukaribisha tena katika sehemu ya pili ili tuweze kuendelea na fundisho letu. Napenda kukueleza ya kwamba anayezungumza nawe ni Senior Pastor Mutuma. Mpendwa, tumekwisha kujifunza juu ya wimbo usemao Katika Wenye Dhambi na tukaona mtunzi wa wimbo huo. Basi nilipokuwa namalizia sehemu hiyo, nikakueleza ya kwamba sehemu ya pili tutaangalia tuone kama kuna mafungu alisoma kwa Biblia yakamwelekeza katika kutunga wimbo huo. Basi mpendwa, kabla hatujaingia kwenye Biblia, ningekuuliza mahali ulipo tuweze kuomba. Baba, kwa jina la Yesu, kabla sijaingia kwenye neno lako takatifu, ninaomba Roho wako aniongoze ninapolisoma neno lako, uweze kunipa uwezo wa kulielewa, na hata msikilizaji anaposikiliza Baba, neno hilo pia liweze kueleweka vema katika mawazo yake. Baba, inaomba uniongoze kama vile umeniongoza sehemu ya kwanza, hata na hii ya pili uniongoze. Kwa jina la Yesu Baba nimeomba, amen. Basi mpendwa, tulikwisha kuona ya kwamba mtunzi wa wimbo ambaye alikuwa anaitwa William Makam alitunga wimbo ambao unasema Katika Wenye Dhambi. Sasa hebu tuangalie, je, kuna mahali alisoma katika Biblia juu ya neno hilo lisemalo ya kwamba katika wenye dhambi? Ndiyo, enda pamoja nami katika Timotheo wa kwanza sura ni ile ya kwanza fungu la 15 inasema, lakini naomba nianze mstari wa 15. Ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa ya kwamba Kristo alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Paulo ndiye anamwandikia Timotheo ya kwamba Kristo alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, ama alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi ambao wa kwanza ni mimi. Paulo alijitambua ya kwamba yeye ndio mwenye dhambi wa kwanza, na inaamini kwa sababu hiyo ndio sababu aliweza kupata kuokolewa. Je, kuna mahali pengine alisoma neno? Ndiyo. Enda pamoja nami katika Wakorintho wa pili sura ni ile ya 12 na fungu la 9 inasema, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu. Mafungu hayo mawili ndiyo nilipata katika historia ya mtunzi wa wimbo huu. Nilipokuwa nikiangalia historia ya mtunzi wa wimbo huu, nilipata hayo mafungu mawili tu, ya kwamba lile fungu tulitangulia kusoma inasema ya kwamba Paulo anasema Kristo alikuja ulimwenguni kwa ajili ya wenye dhambi, kuwaokoa wenye dhambi, na wa kwanza ni mimi. Kisha fungu hili lingine nalo ni lile ambalo Paulo alikuwa na shida ya macho, akaomba Mungu mara tatu ili amponye, akamwambia neema yangu inakutosha. Neema yangu inakutosha, kwamba tosheka na hivyo ulivyo, tosheka na wema wangu, hata kama unaugua, tosheka na neema yangu. Sasa mtunzi wa wimbo ndio anasema ya kwamba katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja kwa dhambi, alikufa akamimina damu nipate uzima. Mpendwa, nataka nikuambie ya kwamba wakati wowote unaposikia wimbo ukiimbwa, hebu jaribu kutafuta ni nini wimbo huo unakufundisha, au ni msaada gani unaweza pata kwa wimbo huo, ama wimbo huo una maana gani kwako. Mpendwa, Mungu amenibariki kwamba ninaposikiliza nyimbo zikiimbwa au mimi nikiimba, ninatafakari namna inavyoimba ili nitafute, je, wimbo huu Una jambo gani kwangu? Ama wimbo huu unanishauri nini? Wimbo huu unanionya, unanishauri ama unanikemea? Sasa mpendwa, hata nami nikaingia kwenye Biblia kutafuta kwenye Biblia, je, wimbo huu una nini cha kutufundisha? Nikajaribu kuangalia, hata kama William hakuandika, kulingana na uwezo ambao Roho wa Mungu amenipatia, nimeweza kuelewa mafungu kadhaa. Pengine William hakujaona ama aliyaona lakini hakuandika. Maybe aliona lakini hakuandika. Na mimi kwa kuongozwa na Roho nimeona ya kwamba mpendwa, ningependa tuingie kwa Biblia ili tutafute mwanga zaidi, tutafute maneno zaidi katika Biblia ya kutusaidia kuwa na imani kama ile William alikuwa nayo, ama kutuongezea imani. Kumbuka Timotheo alipoandikiwa na Paulo akaambiwa kwamba kila neno ambalo limeandikwa limetokana na Mungu, ama kila andiko lenye pumzi ya Mungu, kila andiko lenye pumzi ya Mungu limeandikwa kutokana na Mungu ili liweze kumsaidia msomaji, liweze kumhekimisha. Daudi naye anasema ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Ukitaka kuyajua maneno hayo ni Zaburi 119 mstari wa 105, ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwa hivyo mpendwa, ni vema tuingie kwenye Biblia pia nayo tuone kama kuna maneno katika Biblia ambayo yanaweza kusandikisa mambo ya wimbo huu. Ndiyo mpendwa, mimi nilipoangalia wimbo huu nikaona hapa ambapo anasema ya kwamba ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa. Je, neno kama hilo liko katika Biblia? Naomba mpendwa nikupeleke katika kitabu cha Luka. Utaniruhusu kwa sababu ya kuendesana na masaa, kwa sababu ya kuendesana na masaa, uniruhusu tu nikutajie ya kwamba Luka 5 na lile fungu la 8 inasema, nikitaja kwa kifupi, ya kwamba kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Hapa ambapo anasema ya kwamba ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa. Naye Paulo akiandikia Warumi anawaambia ya kwamba kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Hakufa kwa sababu tulikuwa wema, ila alikufa kwa sababu tulikuwa wenye dhambi. Kwa njia nyingine ni ya kwamba alikufa kifo chetu, alichukua kifo chetu ili sisi wenyewe tuweze kuokolewa. Hiyo ni fungu la kwanza. Hebu niende fungu la pili. Hapa anasema ya kwamba katika fungu la pili anasema ajabu pendo lake, pendo lake kuu, pendo lisilo mwisho, lindumulo milele, lililonitafuta ingawa sikumpenda. Enda pamoja nami katika Luka sura ya 19 na mstari wa 10 nasema kwa kifupi, alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Pengine William alisoma maneno hayo ingawa hakuandika, maybe alisoma ama pengine alisikia ikihubiriwa, lakini kwangu kwa sababu ni msomaji wa Biblia na Mungu amenibariki kuwa na Biblia zaidi ya miaka 50, nimejifunza mambo mengi. Ndio sababu wapendwa, niliwaambia ya kwamba nitapendezwa sana kushirikiana nanyi kujifunza Biblia, na unikubalie nikuelezea yale ambayo nimejifunza kwa Biblia zaidi ya miaka 50. Hata nikikadiria naweza kuwa karibu miaka 60, yale ambayo nimejifunza kwa miaka hiyo niweze kujifunza na wewe yale ambayo nimejifunza nilipokuwa mhubiri kabla sijastaafu, yale ambayo nimejifunza wakati nimekuwa nikihubiri zaidi ya miaka 50. Maneno hayo yote mpendwa, nimeamua kwa neema ya Mungu niweze kujifunza nawe katika redio yetu ya Tulisa, na sikundai kunisikiliza, ni bure tu ujitolee kusikiliza. Bwana Yesu apewe sifa mpendwa. Amina. Sasa ukienda lile fungu la pili, anasema ya kwamba alikuja Luka 19:10 nasema alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Tena nenda katika Luka 5 fungu 31 hadi 32. Ndio. Sasa twende fungu la 3 ambapo anasema ya kwamba ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu, ajua haja zangu, huzuni zangu zake, hata katika vita akiwapo salama. Huzuni zangu zake. Maneno hayo naweza kuyapata katika kitabu cha Isaia sura ya 53 fungu la 4. Nikitaja kwa kifupi inasema, ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Amejitwika masikitiko yetu na huzuni zetu. Ndiyo William anasema ya kwamba huzuni zangu zake, yaani kwamba zile huzuni tulizo nazo Bwana alitangulia kuhuzunika kwa ajili yetu. Masikitiko tuliyo nayo Bwana alitangulia kusikitika kwa niaba yetu au kwa ajili yetu. Alidharauliwa, alikemewa, alipigwa, aliuawa, alitemewa mate kwa ajili yetu. Sasa mpendwa, naomba nizungumzie kidogo juu ya neno hili ambayo linasema pendo lisilo na mwisho. Pendo lisilo na mwisho. Ukienda katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 utaona Yohana akiandika anasema ni pendo la namna gani hili sisi tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Niruhusu niende kwa waraka wa kwanza wa Yohana sura ni ile ya 3. Tusikie Yohana anasema nini? Fungu lile la kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 anasema, tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wake. Sasa pendo hili la Mungu ambalo William anasema ya kwamba pendo lisilo na mwisho, lindumulo milele, lililonitafuta ingawa sikumpenda. Pendo lisilo na mwisho. Mpendwa, mapendo ya wanadamu yana mwisho. Hebu niwapeleke kidogo katika lugha ya Kigiriki ama Kiyunani. Ni ya kwamba upendo wa Mungu katika lugha ya Kiyunani niliwaambia unaitwa agape, upendo ambao hautafuti chochote, haupendi kwa sababu ya kutafuta faida. Sisi tunaweza pendana kwa maana kuna faida fulani tunataka. Hebu sasa nije katika upendo wa rafiki na rafiki ama jirani na jirani, kwa lugha ya Kiyunani upendo huu unaitwa eros. Upendo huu una mwisho. Upendo huu unaweza ukafikia mwisho. Kama pengine jirani alitaka kitu kwako ukakosa kumpa, upendo mliopendana na unafika mwisho. Ama jirani amegombeza jirani, upendo unafika mwisho. Kwa sababu upendo wa majirani, wa rafiki na rafiki unategemea mazuri mnayotendeana. Ndio. Upendo wa mume na mke ama wa kifamilia unaitwa kwa Kiyunani phileo. Upendo huo nao unategemea mazuri, ni akikosekana unafika mwisho. Sasa mpendwa, nataka nikuambie ya kwamba Yesu alikuja ili tukimpokea atupe upendo uitao agape wa kupenda wengine, ama tuweze kuwa na upendo kwa wengine, pendo lisilo na mwisho, ambalo Paulo anawaandikia Warumi ya kwamba tuwe na pendo ambalo si la unafiki au pendo lisilo na unafiki. Napenda nikushauri wewe baba ama mama unayenisikiliza ya kwamba Mungu angependa uweze kuwa na pendo lisilo na mwisho. Wewe baba uwe na pendo lisilo na mwisho kwa mkeo. Mpende si kwa sababu kuna uzuri unapata kwake, lakini umpende kwa sababu Mungu alikupa yeye kama zawadi. Mama, Unayenisikiliza, Mungu angependa kupitia kwa ushauri huu ya kwamba uwe na pendo lisilo na mwisho, upende mumeo, akutende mema, asikutende, mpende. Kwa nini? Kwa sababu tunatakiwa kujivika tabia ya Kristo. Tunatakiwa kuwa na tabia ya Mungu ndani yetu. Ya nini? Ya kuwa na upendo usio na mwisho. Kama William anasema ya kwamba pendo lisilo na mwisho lilinitafuta. Pendo ambalo halina mwisho, hata likitafutwa mwisho wake hauonekani. Ndio. Sasa sikiliza, wewe baba unayenisikiliza, inawezekana mkeo amekukosea, lakini kama pendo lako halina mwisho, hautafikia wakati wa kumtenga, hautafikia wakati wa kumfukuza. Ndio. Wewe mtoto unayenisikiliza, ukiwa na pendo lisilo na mwisho, baba mama wakupende wasikupende, utapenda na pendo lako halitafikia mwisho. Mama unayenisikiliza, umegombezwa na mume, amekunyima pesa, hakununulii chakula, hakusaidii. Wewe kama Kristo yumo ndani yako, kama umempokea Kristo ndani yako, pendo lako halitakuwa na mwisho. Hakutafikia wakati wa kusema ya kwamba huyu mwanamume haninunulii chakula, hanipi pesa, siwezi kumpikia tena, sina haja ya kumpenda tena. Hapana, hautasema hayo, maana upendo ulio ndani yako ambao Kristo amekupatia ni upendo usio na mwisho, ni pendo lisilo na mwisho. Pendo hilo tunaweza kulipata. Mpendo msikilizaji, tutalipataje? Kurundia maneno mazuri si vibaya. Ni ya kwamba niliwaambia ya kwamba Wagalatia sura ya 5 fungu lile la 22, Wagalatia 5 fungu la 22 inasema, lakini tunda la Roho ni nini? Ndio, Wagalatia 5 fungu la 22, alafu tukienda mpaka 20 na ngapi na 3, inasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, nini tena, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Mambo hayo ni 9, ndiyo tunda la Roho. Linaitwa tunda la Roho, lakini tunaweza kuyasema ni kama matunda, lakini katika Biblia linatajwa kuwa ni tunda moja ambalo ndio nini? Ni upendo. Upendo huo ndio huu William anazungumza akisema ya kwamba pendo lisilo na mwisho, upendo ambao hauna mwisho. Ndio Kristo alimpenda nao akaja. Ndio upendo ambao Kristo alinipenda nao akaja. Ndio upendo ambao Kristo alikupenda nao akaja ili kukuokoa. Na upendo huo ndio tunaambiwa ya kwamba unavumilia. Kulingana na Wakorintho wa kwanza sura ni ile ya 13, Paulo anapozungumzia Wakorintho anawaambia ya kwamba, sikia nisome fungu la 4, inasema upendo huvumilia, ufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautabakari, haujivuni. Neno hili upendo huvumilia. Wewe mama, mume wako amekosa kukusaidia, kama kweli una pendo lisilo na mwisho, hili William anazungumzia na ambalo limo katika Biblia, upendo wako hautakuwa na mwisho. Utampenda kama vile ulivyoahidi siku ile ya harusi, ukasema nitakupenda mpaka mauti itakapotutenga. Kukunyima chakula sio mauti, ndio. Kutokukusaidia sio mauti, lakini sikwambia napo kuchapa uendelee kumpenda, sikwambii hivyo. Hilo kabisa siwezi kushauri, maana nikikwambia kwamba uendelee kumpenda anapokuchapa, siku nyingine atakuua. Sasa ikifika hapo, ongea na Mungu wako. Lakini kama hagusi mwili wako, hakuchapi, kama ni kutukana ama kukunyima chakula, unaweza hata wewe mwenyewe kufanya kazi na ukajipatia chakula. Mpendwa, sitaki niendelee zaidi na fundisho hili, lakini nataka sehemu ya tatu tuje tuone huyu William anaposema ya kwamba kwa dhambi alikufa, kwa dhambi alikufa. Na pia maandiko akatuambia kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Ndivyo niliwaambia Ya kwamba katika Warumi sura ile ya 5, nilisema tu kwa kusema ama nilitaja kwa kifupi, lakini sasa hebu nitaja kwa kirefu. Inasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Sasa swali ni hili, dhambi ni nini? Hiyo ndio nitapenda Jumapili ijayo tuweze kuchunguza katika Biblia na katika Korani. Tutatafuta usaidi katika Biblia na Korani tuelewe dhambi ni nini. Dhambi hii ambayo ilimfanya mwana wa Mungu kutoka mbinguni akaja duniani miaka 33, akaacha makao ya mbingu, akaja duniani, akateseka, akafa kwa ajili yetu. Hiyo dhambi ni nini? Na hiyo dhambi ambayo unatakiwa kuokolewa kwayo ni nini? Hiyo ndio nitapenda tuangalie sehemu ya tatu kulingana na Biblia na kulingana na Korani, tujue hiyo dhambi ni gani ambayo tunatakiwa kutubu na kuungama ili tusamehewe na tuhesabiwe haki. Asante mpendwa kwa kunisikiliza. Lakini nataka niseme ya kwamba endapo ungependa kujajua mengi niliyofunza wiki zilizopita, miezi iliyopita, kwa sababu kufikia sasa nimetoa video zaidi ya 100. Zaidi ya 100. Je, unataka kupitia hizo video zaidi ya 100 ambazo nimetoa sikifundisha juu ya mambo ya nyumbani, ya unyumba, sikifunza mambo ya Biblia, sikielezea mambo ya nyimbo zilizotungwa zamani? Unataka kujua hayo? Tembelea channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior. Pastor Mutuma Senior. Utaweza kujaona mengi. Lakini ikiwa ungependa ninapofundisha fundisho, kabla nikifundisha fundisho, ukitaka liingie kwa simu yako mara moja, naomba uweze kusubscribe. Na washukuru wote walio subscribe, kwa sababu ninapofundisha neno linaingia, nikituma kwa YouTube neno hilo linaingia kwenye simu yao mara moja. Na pia watakuwa na uwezo wa kuangalia hizo video zangu zote nilizotengeneza. Mungu akubariki na akutendee mema. Hebu tuombe, na kwa neema ya Mungu tutakutana Jumapili ijayo saa 2 mpaka saa 3 katika redio Tuliza FM 92.4. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa sababu ya neno lako. Tusaidie Baba kukuelewa zaidi. Tusaidie kujua jinsi pendo lako lilivyo kwetu. Tunaomba utupe upendo huo ulio ndani yako, tuweze kukupenda wewe na kupenda majirani zetu kama Biblia isemavyo. Na pia tuweze kupendana sisi kwa sisi, hata katika familia tuweze kupendana. Baba, bariki ile ndio Tuliza, mwenye kuianzisha mbariki, manager mbariki, watendakazi wa redio Tuliza wabariki, na wasikilizaji wote, mashabiki wote wa Tuliza, pata kuwabariki Baba, watokapo waingiapo Baba. Wenye shinda katika familia, suluhisha shinda hizo. Wenye magonjwa ya kimwili na ya kiroho Baba, kwa jina la Yesu naomba yaponye. Ninaomba Baba, ninapoachana na wapendwa, utujalie tena Jumapili ijayo saa 2 mpaka saa 3 tukutane tena katika Radio Tuliza FM. Kwa jina la Yesu Baba nimeomba na kuamini. Amen. Asante mpendwa kwa kunisikiliza. Tukutane Jumapili ijayo kama nilivyokuambia.